His eyes flashed like a flame of fire. Yeah. Anasema na macho yake yalikuwa kama miale ya moto, the flames of fire. Nilisema kwenye vinara saba kuna roho saba za kanisa, sawa? Hiyo tutaizungumzia siku nyingine, sawa sawa. Ukija kwenye habari ya ule mshipi hapa aliofunga karibu kiunoni hapa, ni utayari wa kuhubiri Injili. Sitaki kwenda huko, ni kazi nyingi sana. Kuna kitu kingine hapo alizungumzia kuhusu nywele nimezungumzia na kichwa, alafu nimezungumzia sasa macho yake, kwa sababu katika ufalme wa Mungu macho ni kiungo kikubwa sana katika habari ya Mungu. Sawa? Bwana asifiwe. Kama macho yalivyo na faida kwako. Wangapi mnaweza kula ugali ya muone? Unless ni vipofu. Lakini kama mnaona, lazima uone ugali hujaula. Mama, weka taa vizuri hapo. Washa vizuri taa, nione ugali ulipo. Unaona yeye. Unaokota nyama ukiiona. Maana unaweza kuchukua kuokota sisimizi imepita hapo, ukasema ni nyama ukaweka sasa sisimizi hii. Na lazima uone kwenye sahani ya nyama. Hata kama mafuta yamo, sema mafuta yamo mengi au machache. Macho ni ya msingi sana. Nisikilize, macho ndio nuru ya mwili. Aya. Macho ndio nuru ya mwili. Unaweza sifi. Hata ukijilaza hakuna shida. Unasikia mtu Mungu? Unaona? Hata ukijilaza upande, ila usisinzie tu. Hamna shida. Sisi hapa tunaruhusu, sawa eh? Ukisikia unajilaza upande tu, lakini usisinzie. Ukasahau injili inahubiriwa. Haleluya. Macho ni kiungo muhimu sana. Kwa hivyo wakati anamuona, sikiliza, inabidi Yesu pia ampe kuelewa kuna macho. Na alipoyaona macho ya Yesu, fikiria, aliona kama miale ya moto. Na kama unaangalia miale ya moto, lazima uone madhara kwako ya kuona miale ya moto. Ai, ai, ai. Haya mambo lazima yeye myaelewe. Mmekuja kwenye madhabahu. Huko mlikuwa mnapita, sasa mmekuja. Sikiliza. Na ukiona sufu na theluji, unapoiona lazima iache kitu kwako. Inakuambukiza utheluji na usufu. Ile theluji na sufu inaambukiza kitu fulani ndani yako. Behold I am holy. Tazama mimi ni mtakatifu. Inakuambukiza kitu na unaanza kuwaza kama Isaya, mimi ni mtu wa midomo michafu. Ole wangu nitakufa nimemuona Bwana. Aha. Kwa nini? Nataka nitakaswe sasa. Kwa sababu nimeona Bwana na Bwana ni theluji na sufu, ni mtakatifu. Akaona nimeishi kati ya watu wenye midomo michafu, Bwana nisaidie. Alipoongea hivyo, malaika akatoka na mkaa, akaruka kutoka kwenye moto. Oh, akaingia, akamwekea mdomoni. Anasema dhambi zako zimeondolewa. Nini maana yake? Anampa asili ya theluji na sufu. Yaani unaingia kabla hujauliza utakatifu, mradi umeingia umemuona, inabidi akuambukize kile kilichopo. Na unapoanza kuja kukitaka, anashuka malaika, anaweka mkaa, anatoa hicho kitu, anasema na dhambi zako zimeondolewa. Hivyo utakuwa nabii baada ya dhambi kuondolewa. Sio unaishi uzinzi huku wewe ni nabii. No. Sio unaishi uongo huku ni prophet. Hajasema hivyo. Hujanielewa. Huku napiga ngumi mtaani, huku ni apostle. No. Nitakutakasa, dhambi zako zimeondolewa. Isaya, haya nenda sasa. Alipouliza baadaye ni mtume nani? Isaya akasema mimi hapa. Anasema mimi hapa, kari imepita mdomoni. Kari imepita kwenye maisha yake. Amekuwa kama theluji na sufu. Haya. Jesus. Jamani, hata ukitoka hapa si unakuwa unaenda mbinguni direct. Una swali? Una haja kwenda jehanamu baada ya ibada hii? Hapana. Unaelewa tu direct kwamba kumbe ndio ilivyo. Unakutana apostle au mtume au mchungaji. Mko kwenye semina. Anaanza kuuliza, hawa dada wazuri. Unamuuliza mimi ni mchungaji. Na mimi ni pastor. Hawa dada wazuri. Naona kama huyu. Na ni pastor. Unamuuliza ulipita kwenye theluji? Hivi ulipita kwenye hii njia waliopita wenzetu kweli? Mbona unaongea kama mhuni? Wewe unaangalia viuni vya dada tuna na sura na umbo 6 7 1. Wewe unaangalia shape. Sisi tuko hapa kwenye nafsi za watu. Ujue hapa hakupita. Alikwepa. Sana sana wengine wanaingia dirishani. Hawapiti mlangoni, dirishani. Akaa na mimi ni pastor na ametokea dirishani na hajapita mlangoni. Maana mlangoni amekaa Yesu. Haya, hamjanielewa nimesema nini.
Ina maana wanaopita kwa secretary mkuu wa mbingu mwenyewe, mfalme wa wafalme, Prince of Peace, wanapita hapo, lazima wapitie kwenye sufu, alafu lazima wapite kwenye eneo la macho, na macho yana miale ya moto. Ukiangalia miale ya moto kwa macho yako wewe, miale ya moto ya Yesu sio ya jua. Na unajua Yesu ana utukufu kuliko jua. Mbona hamjasema amen? Hao hamjaelewa bado hapo.
Amen.
Hamjui?
Najua.
Hamjui? Haya basi, mjue leo. Yesu ana utukufu kuliko jua. Na ndio maana atakaposhuka siku ya Bwana, galaxy system itazima mara moja. Hujanielewa. Galaxy system mnayosoma miaka kwenye sayansi ya shuleni itazimwa kwa sekunde chache. Vuu, inazimia. Maana mwanga wa Kristo utazima galaxy system. Knock out. Nyamazeni, nimeingia kazini. Kwa hivyo utukufu wake sio ule wa jua. Na wewe ukienda huko nje kwenye jua unaanza kuoni. Jua tu hauoni. Sasa ukimwona Yesu, kwa hivyo anakuambukiza ule moto wa mbingu. Hatari inakuwa ni ajabu. Kwa hivyo Yohana alipotoka pale alikuwa wa mbinguni mbinguni. Haujanielewa mpaka hapo. Alikuwa heavenly heavenly. Na ndio maana kuna watumishi wanaishi hapa duniani, they are heavenly heavenly. Chezeni nao muone. Ni wa mbinguni mbinguni tu. Because hamjui Yesu aliwatokea kwa namna gani. Kama mtu alikwambia Yesu aliingia chumbani kwangu, alipoingia alimfanya nini? Hamjui. Unaanza kumfuata yeye sio nabii. Wewe unajua mtu anamtokea Yesu mpaka chumbani. Anasema niliona ameniwekea mpaka ile fimbo ya Musa hapa. Anaambia chunga mataifa. Wewe unaanza kuongea vitu vya ovyo ovyo, hujui unaongea nini? Kama mtu ameona miale ya moto ambayo inazidi ya jua, anabaki kuwa salama, anabaki alivyokuwa. Anapoona inamwathiri na inabadilisha macho yake, iris inabadilika, mfumo wa kuona unabadilika, anaweza kuona mambo ya mbingu kama unavyoona mchana hivi. Ndivyo alivyomwona Yohana. Na utukufu alivyouona ni wa kutisha kiwango cha mpaka nasikia wingu limezunguka. Mpaka akawa baadaye mfu. Haujanielewa? Unajua watu hawajui kwa nini alikufa, alionekana kama mfu. Ndio process ya kufa. Haujanielewa? Alikuwa kwenye process ya kuuawa. Na ili muone Mungu mpaka ufe.
Amen.
Hata mimi nimeiona hii mpya kweli. Unaona, ili muone Mungu mpaka ufe alimwambia Musa. Na hapa anampeleka process ya kufa. Kwa hivyo Mungu akitaka kuua anakutokea. Emmanuel hujaelewa mpaka hapo. Hebu elewa vizuri sasa. Mungu akitaka kukuua wewe anakutokea kwanza. Na maana hii, ili uwe mtumishi wake anakutokea. Na main aim ya kutokea ni kukuua katika mambo yako machafu. Akuue katika asili yako ili akuambukize asili yake. Kisha uende kufanya kazi yake. Au hujanielewa? Kazi ni ya kwake, sio ya kwako. Ministry ya toba na urejesho sio ya kwangu, ni ya Jehova. Huduma ya Bwana. Wanasemanga repentance and holiness. Huduma ya Bwana sio ya dokta. Kwa hivyo kama ni huduma ya Bwana, ili nifanye huduma ya Bwana, ananitokea mimi aniue na mambo yangu, aweke asili yake ili nihubiri huduma yake. Natamani kuendelea kuhubiri. Halafu unakufaje baada ya injili kama hii? You cannot, lazima uishi ukahubiri injili. Sikiza, anasema amemtokea, alafu miale ya moto fiap, flashed like a flame of fire. Unasikia inafanya hivi. Hwa, niangalie. Hwa, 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 yani flashes zinaflasha. Na unajua anakuathiri unavyoendelea kuangalia. Unakufa, unakufa. Mwisho chali kwenda huko. Alafu unakufa katika mambo yako. Unanielewa? Unakufa katika usukuma, unakufa katika ukuria, unakufa katika uzizi, unakufa katika uasherati, unakufa, unakufa kabisa. Alafu anakuwekea mkono wa baraka wa kulia. Ndapo. Amka. Alafu na amesha kuambukiza uzima wake. Alafu anatoka anaenda kuhubiri injili. Watu wengi wao hawasubiri hii process ya kupigwa wafe. Wanakimbia kuitwa apostle, mtume, mwinjilisti. Sikilizia kesi huko. Sikiliza kesi zitakapokutana huko. Bam! Kwenye ajali, bam! Kwenye magari, bam! Kwenye mara wanang'ang'ana vikombe vya sadaka, wako kwenye nini sadaka, wanang'ang'ana. Nini? Wali hawakupita hili eneo. Ukipita hili eneo hata sadaka hazifai. Unamjua tu Yesu. Haya. Haya. Mimi sijaishi Tanzania kwa sadaka. Nimeishi kwa neema na imani. Na naendelea kuishi. Na Nitaendelea kuishi na Bwana ataendelea kufungua hiyo milango. Kwa nini? Kuna mahali nilipita na hapa mahali sio pa kucheza. Anasema flash, miale ya moto ikapita. Na nisikilize, ile miale ya moto, nimekwambia macho ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mtu, ndio nuru. Kuna mahali anasema kwamba kama jicho lenu ni chafu na miili itakuwaje? Yaani kama jicho lenu ni chafu na miili yenu itakuwaje? Ai, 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 ai. Ni hatari sana. Kwa hivyo jicho ndilo linasaidia mtu kuona. Ni katika ulimwengu huu wa mwili na ulimwengu wa roho, jicho ni kiungo muhimu. Ndio maana unaweza ukafumba macho haya Moses, lakini uko unaona vitu. Ni nini kinaona kama sio jicho? Ina maana kuna jicho la roho na la mwilini kama unavyoona hivi. Lakini la mwili, la rohoni huwa hayako mawili kama unavyoona hivi. Linakuwa ni moja tu. Yaani yote yanaunganishwa ni kitu kimoja. Sababu yanaona kwa wakati mmoja. Hakuna siku macho yanaona liliona hapa hili alafu likaona baadaye pale. Huwa yanaona kwa wakati, hata hapo unaniona moja kwa moja. Si kwamba hili linaona baadaye kwamba nimesema hivi alafu unaona kwa moja. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho jicho huwa ni moja. Nisikilize sasa, unisikize vizuri sana. Na inaenda zaidi na kuonyesha kwamba jicho letu sisi tuliookoka ni Roho Mtakatifu. Anapoingia ndani yetu, anatumia jicho letu la rohoni, anaingia, ana diffuse Kiingereza, yani anazamia humo, anachanganywa humo, anakuwa ndio yumo ndani. Kwa hivyo anaona kupitia jicho letu na sisi tunaona kupitia yeye. Kwa hivyo tunakuwa na jicho la Roho Mtakatifu. Na ndio maana shetani akitaka kumaliza anakuonyesha movie, anakuonyesha pornography, unakufa kabisa. Anakushindisha kwenye mpira, Ronaldo, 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 Ronaldo. Macho yanakwenda mpaka usiku na Ronaldo anacheza na anafunga. Unaona? Jesus, kuna watu hawajanielewa. Akitaka kumaliza anakuonyesha movie za tai tai. Nisema nahitaji ile, za Kichina ile. Kang kung kang king kang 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 kung kang. Anakuonyesha hivyo unajaa, jicho linajaa tu keng king jak chan kang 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 kung kang kang kang. Au majitu yale horror movies zile za majitu yanarusha majoka makubwa, unakuwa umejaa, jicho limejaa vitu vya kipepo. Kwa hivyo hata Mungu huwezi kuona mambo yake kwa sababu tayari jicho lako limeharibiwa, limepossess spirits. Na jicho ni lango katika maisha ya mtu, ni lango la ulimwengu wa roho. Kwa hivyo unaweza kuona gizani au nuruni kupitia jicho lako. Kwa hivyo akitaka kumaliza na kuingiza kwenye vitu vya namna hiyo, au anakuonyesha wanawake uchi, au mapicha ya ngono ya kupiga unaangalia mapicha tu ya ovyo ovyo. Haijalishi umeoa au hujaolewa, chochote, mradi kwamba haina faida kwako, lazima itakuharibu, kwa sababu ni kitu ambacho ni wrong, ni makosa kukiangalia. Kwa hivyo anakuonyesha picha za ngono, picha za uchafu, picha za nini. Kwa hivyo jicho lako linaendelea kushindilia nini? Uchafu ni biwi la taka la usagara. Kwa hivyo ukifunguka hivi unaona ushetani. You never see things. Utaona mambo ya rohoni kwa sababu jicho lako limeharibiwa. Anakuonyesha shorts kwenye mtandao, kuna hivi zinaita shorts, si ndio? Kuna shorts, na ukienda kwenye TikTok vipo sana vya picha watu wanacheza na nini reels, na zinakuwa za negative things. So ukiangalia kila wakati ukiscroll na kuziona, jicho linaingiza wanawake uchi, linaingiza reels, linaingiza. Mwisho wakati unakuta umejaa takataka. Ukienda kwa Mungu huoni, unaanza kuona mambo ya gizani because ameingiza jicho vitu ambavyo sio sahihi, na jicho linaingiza data kwenye fahamu za rohoni. Jicho huwa linaingiza, ukishaona inaingia kwenye akili. Ile binti mzuri imeanzaje hiyo? Ina akili zilinasa na zikadigest, zikamumunya, zikafanyaje? Zikamumunya mumunya, ikaiva. Ile binti mzuri nimfuate, nimtongoze. Imeanzia wapi hiyo? Uliona? Kwa hivyo jicho linaingiza data zote. Na hivyo alipomtokea Yesu Yohana, ilibidi ashughulike na jicho, akamwonyesha jicho langu hili hapa. Na alipomuona anaona miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto, utakaso wa macho ukaanza. Na alipomuona, anapofanyiwa utakaso, maanake anaambukizwa jicho la Kristo, anaanza kuona kama Kristo, anaanza kuona kama moto unavyoona. Utakaso ulifanyika wa ajabu sana. Na anasema miale ilikuwa sio ya baridi, ilikuwa ya moto. Na ndio maana watu lazima watakaswe macho.
Ukikaa na vijana 100, waambie wangapi wanaona pornography, utakuta watu ni 60 huko. Ukikaa na vijana 100, utawaambia wangapi mtapenda kuona picha za wanawake nusu wanacheza, watakwambia wamo 60. Kwa hivyo wanahitaji utakaso. Na ukiwaambia wengine wao kwa nini mnafanya punyeto na usagaji? Kwa sababu tunaona wanawake wakiwa uchi na hatuna wanawake. Na tunaona wanaume wakiwa uchi na sisi hatuna nini? Wanaume. Tunaanza kujifanyia. Kwa hivyo wameingizwa spirit kupitia macho yao. Kwa hivyo lazima wasaidiwe kwenye utakaso, na utakaso waende kwa Yesu tena. Haya, haya. Usimwambie atoe barikiwe. Anabarikiwaje? Anafanya pornography. Anafanya nini? Punyeto na usagaji. Haiwezekani akabarikiwa. Ameshaharibiwa huyo. Atakase kwanza. Ndio maana tunamwambia cha kwanza uokoke. Ukishaokoka atakufundisha njia ya utakaso. Atakufundisha kubarikiwa, njia ya utakaso. Yes. Mhubiri wa kweli mtu akishaokoka hamwambia atabarikiwa, anamwambia njia ya utakaso.